Kwa sababu Urusi na Marekani walishasema na wana mkakati wa kumshusha Marekani, Urusi na China wana mkakati wa kumshusha Marekani kwenye ile position. Wasiwasi wangu ninafikiri hii vita iko kimtego, yaani ni draft inachezwa na China na Urusi kwamba wakati wanamchachasa Marekani wanamtia pressure huku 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 na huku, manake kama Marekani ataendelea kunyosha mkono Ukraine, wakati huo huo Marekani atakuwa Israel. Hakutakuwa na mazingira yoyote ambayo yatamfanya China iwe rahisi kutumia hii advantage kuingia Taiwan na North Korea kuingia South Korea, kwa sababu atajua yule mshirika wake anayempa kiburi yuko busy. Haiwezi ikawa hivyo.
Niliwahi kuzungumza siku moja nikasema wazi ya kwamba njia pekee ya kumshusha Marekani ni vita. Na ndo njia pekee ya kummaliza Marekani ni uingie naye vitani. Na uingie naye vitani sio huku duniani, huku Taiwani, huko wapi, huko hutaweza kumshusha Marekani. Sababu sio yeye anayepigana. Yeye ni facilitator. America is just a facilitator. Yeye ni mfadhili.
So na mimi naomba nikuulize swali. Juzi walileta F-16 ni kizazi sijui cha pili sijui cha kwanza.
Cha nne.
Ni kizazi cha nne. Lakini kwenye series maana yake ni toleo la pili. Haya, kuna F-15, 14, kuna kumi na kuna ngapi? 13, 14, okay, kuna 14, kuna 15, kuna 16, kuna 22, kuna 35.
Kuna 35.
Nilichokuwa nataka niulize ni kwamba wameleta ndege juzi wakasema hizi ndege zinahitaji wana Ukraine wanahitaji kufundishwa ili waweze kutumia. Si ndio? Lakini wale Marekani walileta HIMARS, kwani Ukraine walikuwa wanajua kutumia? Maanake Marekani waliingia, walileta mifumo mingi ya ulinzi na walipokuwa wanaleta tu tulikuwa na maanake walikuwepo pale wanatumia. Kwa hiyo kweli kuna mazingira yoyote kushawishi kwamba Marekani hakuwa vitani na Urusi? Na kulikuwa kuna clip mbili tatu tunaona wanajeshi wa Marekani wakiwa vitani.
Marekani
walikuwa wanatumika kama mamluki au walikuwa wanatumika kama wanajeshi halisi? Swali langu.
Kuna operators.
Operators ambao wanakuwa ni sehemu ya
Sehemu ya project, sehemu ya makubaliano.
Ndio.
Wako operators wa NATO wengi sana nchini Ukraine.
Oh.
Wengi sana, na hata ndege hizi ambazo zinaenda kule Marekani na Umoja wa Ulaya waliahidi kutoa mapilot 42. 42 kwa taifa la Ukraine. Sasa wale ni operators ambao wapo kule nchini Ukraine. Wako watu wengi sana nchini Ukraine kutoka Marekani. Wengine ni rasmi, wengine sio rasmi. Wengine wamefuata hela. Wako mpaka wafungwa nchini Marekani, nchini Ukraine kutoka Marekani wamehamia kule. Wako yale makundi yale wale ma Proud Boys, ma PB wamefunguliwa vifungo nchini Marekani, wametumwa kwenda kupambana vita nchini Ukraine. Sasa wale ni operators. Operators lazima wawepo. Lazima wawepo. Na hao operators wanatumwa na serikali ya Marekani kwenda kusaidia ile mifumo ikae vizuri. Mifumo yote ya HIMARS yote hiyo, iwe ni HIMARS, iwe ni Storm Shadow, iwe ni Challenger, iwe ni Abrams, vifaa vyote vinavyoingia nchini Ukraine huwa haviendi vyenyewe, vinaenda na operators ambao wanakwenda kusaidia kwenye kusiku, kwa sababu mwisho wa siku vikiharibika lazima kuna operators pembeni. Hata kwetu Bongo hapa kuna viwanda viko vingi Bongo vyatumia mashine kutoka Ulaya, kutoka Israeli, kutoka Afrika Kusini, kutoka wapi. Zile mashine zikiharibika hapa Bongo, wanaitwa operator kutoka Afrika Kusini kuja kurekebisha hiyo mashine. Wabongo hawezi kuruhusiwa kugusa zile mashine. Kwa hiyo hao ni operators. Na baadhi mipango mingine ambayo Marekani ameipanga na Ukraine inachukua miezi 6, miezi 7 mpaka mwaka mzima. Kumfundisha mtu namna kutumia Abrams sio kazi ndogo. Abrams ni one of the very advanced. Ni mizinga ambayo ya kisasa kabisa. Na pia vile vile hata Marekani kupeleka Abrams Ukraine ni kwamba baadhi ya vifaa vimeondolewa katika ile mizinga ya Abrams, sababu Ukraine hawawezi kuitumia ama pengine wanaogopa ile mizinga kuja kuanguka katika mikono ya Urusi. Na ndio maana waziri wa mambo wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliomba kwamba tunaleta Abrams lakini tunawaomba Urusi Chonde chonde, basi naomba tuheshimiane, msije mkafanyaje, msije mkalipua hivyo vifaru vya Abrams, kwamba heshima iwepo tu, sababu wanajua ni wazi kwamba Urusi yeye anaga moja ana mbili, na ingekuwa ni Urusi ambaye watu wake wamekufa 500 hivi tunavyoongea, nakwambia habari ingekuwa ni nyingi. Yangu ni mambo ambayo yapo, lakini kifupi ni kwamba hao wenzetu walishatangulia kushika mali na Marekani yeye kumshusha Marekani, kumtoa kabisa kwenye rada Marekani, lazima kidogo uwe na pumzi kubwa, na lazima Urusi na China na Ukraine na Irani na Korea Kaskazini washikane kidete, waingie vitani katika anga la Marekani, ndipo unaweza angalau ukampromosha ama ukamshusha Marekani. Na mtu pekee, kabla tujaendelea, na mtu pekee mwenye uwezo wa kuangusha Marekani ni Marekani wao wenyewe. Japo hivi vita pia vinaigharimu Marekani kwa asilimia kubwa, sababu mkojo mdogo mdogo, si unajua tena mkojo mdogo mdogo ndio unaoanisha chupi. Kwa hiyo hivi vita pia vinaigharimu Marekani, lakini wakati huo huo pia vinavyoigharimu Marekani hivi vita, wakati huo huo hivi vita havipiganiwi ndani ya Marekani. Kwa Marekani pia hivi vita vinamtajirisha sana sana. Ulisikia baada ya vita kuanza vya nani vya baada ya Hamas kushambulia Israeli,
Ndio.
unajua nini kimetokea?
Hapana.
Ni kwamba bei ya silaha imepanda duniani.
Ah, okay.
Bei ya silaha imepanda duniani.
Duniani. Lakini umeniambia kwamba Israeli yenyewe huwa haiuziwi, inapewa. Sasa hata kama ikipanda inasaidia nini kwa Marekani?
Kwani unajua inapandaje? Si demand inakuwa kubwa?
Ndio.
Kwani mataifa mengi yananunua silaha kutoka Marekani?
Ndio.
Unafikiri Marekani anavyopeleka silaha nchini kwao ni bure? Si wananunua makampuni? Makampuni yanapewa tenda ya kuongeza uzalishaji wa silaha. Kwa sababu gani? Vita si vimeibuka?
Ndio.
Vita vimeibuka nchini Israeli. Demand ya silaha ni kubwa nchini Ukraine, demand ya silaha imekuwa kubwa duniani. Kwa kama uhitaji wa silaha umekuwa mkubwa duniani, maana yake silaha zitapanda nini? Zitapanda bei. Haya, vivyo hivyo mafuta pia yamepanda bei. Supply inapungua kwa sababu Mashariki ya Kati pale Israel na Palestina, si Lebanon, si Irani. Maana ni kwamba usafirishaji wa mafuta pia unakuwa ni gharama inakuwa ni kubwa. Kwa mafuta pia yanapanda bei. Mafuta yanapopanda bei, maana ni kwamba makampuni ya mafuta ndio yanayonufaika. Tangu vita vya Ukraine vianze, makampuni ya mafuta duniani yamepiga hela sana. Makampuni ya silaha duniani yamepiga hela sana. Makampuni ya chakula yamepiga hela sana. Mnaona tunasema kwamba vita ndugu yangu vina faida. Vita kuna malengo kwenye vita. Na ndio maana naambia watu siku moja juzi kwamba kwenye vita bwana, watu wengine hawatafuti ushindi, watu wana malengo yao. Unafikiri kwa nini Urusi amegoma, amepunguza uzalishaji wa mafuta?
Hapana.
Unafikiri kwa nini Saudi Arabia amepunguza uzalishaji wa mafuta?
Hapana.
Makampuni makubwa ya mafuta yanamilikiwa na wazungu. Karibia yote yanamilikiwa na wazungu. Makampuni makubwa ya mafuta yanamilikiwa na hao wao ndio wako nyuma, hao Wayahudi ambao wana shareholder kwenye makampuni makubwa ya mafuta. Hata Urusi mwenyewe sawa, kwa mwaka huu wa 2022 2023 amepiga pesa nyingi sana kupitia mafuta na gesi. Pesa nyingi haijaitokea. Haijaitokea. Ile kampuni ya gesi ya Urusi imepiga pesa mingi. Kampuni ya mafuta ya Urusi piga pesa mingi kipindi hiki. Kila waligundua kwamba makampuni ya mafuta, so makampuni ya mafuta wao hawajawekewa vikwazo. Hata India amepanda kiuchumi kwa sababu ya kununua mafuta Urusi, anauza Ulaya. Hata China anunua mafuta ya Urusi kwa bei nafuu, anauza Marekani. Kwa maana ni kwamba vita vina faida kubwa sana. Kwa watu wengi wanaangalia hasara na kufa, lakini kuna watu hawaoni kama, yani kuna watu hawaumii kwa watu kufa. Vita vina faida kubwa sana baadhi ya mataifa. Sometimes watu hawaangalii kushinda, watu wanaangalia account inasomaje, wameingiza shilingi ngapi. Tunanielewa?
Wakati huo watu wengine wana ajenda ya kupunguza watu duniani. Wanaangalia wamepungua watu wangapi? Tunaelewa? Kwa wakati mwingine watu target kubwa sio wala kushinda vita. Nyuma ya pazia Zelensky anatakiwa ashinde. Nyuma ya pazia Hamas wanatakiwa ashinde. Israel anatakiwa ashinde. Lakini wao huku nyuma kuna watu wengine wanaangalia malengo yao. Katikati kuna malengo mengi: kupunguza duniani, kusambaza magonjwa, kuuza silaha, kuua uchumi wa sehemu fulani, kumpandisha fulani anyanyuke kiuchumi. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unaona kwamba demand, kwamba rate ama share ama ya viwanda vya, yani maana viwanda vya silaha nchini Marekani vimeambiwa jamani, ongezeni uzalishaji kwa sababu vita vimeibuka wapi? Middle East, watu wanapiga hela. Sasa yote huyo sio mwingine ni Myahudi anafanya yote hayo. Wayahudi duniani au Waisraeli kama maana Wayahudi ni wengi ila Waisraeli ni wachache. Waisraeli duniani ni wachache sana na wengi wao hawezi kuwafahamu. Hata kule Marekani wana mitaa yao ambayo hiyo mitaa haruhusiwi hata mzungu kukanyaga. Waisraeli wanabagua paka wazungu. Na amesema kwamba juzi hapa, wamesema jana, wamesema kwamba hakuna mtu atakayewafundisha Waisraeli maadili ya kivita kwamba piganeni hivi, piganeni hivi. Hakuna mtu mwenye kuwafundisha Wayahudi maadili ya kivita, huyo mtu hakuna. Hizi kauli ni nzito, na amesema kwamba dunia ikae pale iangalie namna gani Israeli inaenda kuwafundisha adabu Hamas ili watu wengine wajifunze. Na wameonya kwamba dunia inabidi ijifunze kupitia hiki ambacho Israeli inaenda kukifanya kwa watu wa Hamas. Wenzetu walikimbilia kumiliki mali, walikimbilia kumiliki ardhi, walikimbilia kumiliki mifumo. Ndio maana wametushika. Hata tufanyeje, tumeshikwa hapo pabaya. Mchina mwenyewe pale anapambana sana sana sana. Urusi anapambana sana sana. Hao ni wachache. Huku wengine si wengine, huku si wengine. Ndio maana unaona nilikuwa nauliza kwenye group watu, nauliza kwenye group watu hivi, jamani nyie mmeona eti mmeona Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa limekaa? Wewe ulisikia, umesikia?
Hapana.
Hujasikia eh? Umeona labda si kikao cha dharura kimeitishwa?
Hapana.
Kwa sababu mfadhili mkubwa wa Umoja wa Mataifa si Myahudi. Lile eneo pale ambapo zimejengwa ofisi ya Umoja wa Mataifa lilikuwa linamilikiwa na Myahudi. Ndugu yangu, tuna kazi kubwa.
Ala.
Tuna kazi kubwa. Kwa Hamas ni wakuonea tu huruma. Lakini ndio maana unaona nikawaambia jamani, haya, mmeona Umoja wa Kiarabu umekaa kikao?
Hapana.
Kwa nini sasa hawakai vikao wakati mwenzao anauawa? Ndio maana nikasema msaliti wa kwanza, yani hao watu wote wafuasi wote huko Tanzania hao Waislamu hawa wasiwalaumu watu wengine. Wasiwalaumu watu kwa sababu wanasimama na Palestina au na Israel. Hapana. Msaliti wa kwanza ambaye amewasaliti wenzake mataifa ya Kiarabu. Gaddafi alisemaje? Gaddafi alisema tusimameni, tuungane wote Waarabu wote tusaidie Palestina. Walisimama. Walisimama 67, zaidi ya 67. Baada hapo mpaka sasa hivi hakuna taifa ambalo lipo tayari kuingilia ule ugomvi. Nikawaambia watu hakuna taifa ambalo litaingilia ugomvi, nipo hapa, hakuna. Kwa sababu gani? Wanajua siri iko wapi. Ndugu yangu, bado tumeongea sana.
Mpoki, nashukuru sana ndugu yangu.
Na mimi nikushukuru.